Na isiuni wakati mwingine sahihi ambapo nilikuwa nikushauri jambo kuhusu majira. Watu wengi wamekuwa wakiishi nje ya majira ya kile ambacho walitakiwa kuishi kwacho, na sababu kubwa imekuwa kwamba watu wengi wamekuwa na swali hili hapa: nitafahamuje wakati gani hasa unanifaa nifanye nini? Na bila shaka wengi mmewahi kusikia kuwa hekima ni uwezo wa kufanya kitu kwa wakati sahihi na muda sahihi, mahali sahihi na kwa watu sahihi. Hekima itakusaidia. Na Yesu, nakumbuka nilimaliza kwa kauli hiyo katika ile clip ya kwanza nilipoongelea kuhusu majira, kwamba watu wengi wanaishi nje ya majira ya kile ambacho walitakiwa kufanya. Wewe unahisi kwamba mawazo yako ya kuhusu kuoa au kuolewa ni majira yake ama ni tamaa zako? Wewe unahisi kwamba hiyo hamu yako ya kununua gari, nyumba, kuwa na elimu kubwa, unahisi kwamba hiyo ni sauti ya Mungu ndani yako? Ni je, ni kusudi ambalo ulikuja kwalo duniani? Hivi unahisi kwamba wewe ulikuja ili tu upate hivyo vitu, uwe na fahari kisha uondoke? Au unahisi kwamba wewe ulikuja ili uzae, alafu kisha kuzaa utunze familia kisha ufe? Hapana, hayo yote hayajabeba kusudi ambalo Mungu alilenga. Angalia, wakati wa uumbaji, ile Mwanzo 1:26, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, akatawale samaki wa baharini na wanyama wa mwituni na chochote kitambacho. Lilikuwa ni kusudi la Mungu mwanzoni, mwanadamu atawale dunia, mwanadamu atawale dunia. Hilo kusudi halijai kubadilika hata siku moja. Nini maana ya kutawala? Ni wewe kuyatawala mazingira yako na si mazingira kukutawala. Na tunavyoongelea mazingira, hatuongelei tu tena habari ya miti iliyokuzunguka, hatuongelei tena habari ya anga lililokuzunguka peke yake. Tunaongelea kuanzia akilini mwako mpaka uko nje panakokuzunguka. Environment. We have internal environment and external environment. Mazingira ya ndani na mazingira ya nje inajumuisha jumla ya mazingira ambayo Mungu alilenga uyatawale wewe. Kwa nini mpaka sasa hivi unang'ang'ana juu ya hivyo vitu ambavyo unahisi vina faida kwako, lakini kumbe umekuja kugundua havina faida? Uligunduaje? Mara nyingi hata ambao umekuwa ukiwaangalia walivyopata hivyo vitu kama heshima, umaarufu, ndoa, ardhi, elimu, magari, nyumba, biashara, makampuni na kadhalika, walivyopata hivyo vitu havikuwafikisha kule ambako walihitaji. Baadaye waliishia kuwa watu wenye majuto mengi, wakaishia kuwa watu ambao walikuja kufa kwa magonjwa yenye maumivu makali sana, wakaja kuishia kuwa watu ambao mpaka wanaondoka duniani hakuna anayewakumbuka hata baada ya mwaka mmoja. Ni kweli, kuna muda waliishi wakiwa na fedha nyingi sana, kuna muda waliheshimika kwa dakika chache, kuna muda walikuwa ni watu ambao ni center of discussion ya jamii, lakini wakaondoka wakiwa watu wa kawaida sana na hakuna alama walioacha. Kwa sababu gani? Watu wengi hawajajifunza kuishi kwenye kusudi. Ngoja nikushauri, naomba Mungu akupe masikio yenye unyenyekevu na roho ya kujifunza ambayo itakusaidia uweze kunielewa na utasogea hatua bado kumnisikia hapa. Kiufupi nikutambulishe ama nikwambie, Mungu ambaye namwabudu mimi haja kuumba wewe ili tu umiliki mali na uishi ufahari alafu ufariki. Kama haitoshi, Mungu hajakuumba wewe uoe na kuolewa, uzae, utunze familia, kisha tukuzike baada ya kuwa umefariki. Unasema bro, unamaanisha nini? Maana yangu ni hii: kuna kusudi kubwa ambalo Mungu amekuumba kwalo, lakini kwa nini haujaanza kulitambua na unahisi wakati wowote unaweza ukaondoka? Moja ya sababu kubwa imekuwa ikikufanya utende vitu bila mpangilio wowote, bila kujali kama ni majira yake au si majira yake, ni kwa sababu hauna uhakika wa kuishi, hauna uhakika na kesho yako. Ni kweli kabisa kwamba kama utaingia shambani, utaangalia mimea ambayo haizai matunda, muda wowote unaweza ukaifyeka na ukaiondoa shambani. Uko sahihi kuishi maisha ya ovyo kwa sababu hata hauna uhakika na kesho yako. Lakini ukianza kuishi kwenye maono, hata muda wako unakuwa unajulikana kwamba utaishije, utaishi kwa wakati gani, na akili yako itaanza kukwambia moja kwa moja kwamba wewe si mtu ambaye unaweza ukaondoka dakika yoyote na au ukaondoshwa na chochote. Ni kweli kwamba habari ya kifo kwamba utafariki ipo, unaweza ukafariki, lakini si mtu unayeamini kwamba unaweza ukafariki muda wowote au chochote kinaweza kikakuondoa. Si chochote huenda kikakuondoa, wala si muda wowote utaondoka, si kwa ugonjwa wala hata si kwa kifo chenyewe. Najua naweza kama naongea lugha ngumu mara nyingine, lakini si kwa chochote, si hata kifo chenyewe kitakachokuondoa. Kwa nini nakwambia haya mambo? Lakini watu wengi wamekuwa wakishindwa kufikia kusudi la kuishi kwao. Wamekuwa wakishindwa kutenda mambo kwenye majira yake kwa sababu hawaishi kwenye maono. Ile kitabu cha Mithali, ule mstari wa 29 na ule mstari, ile sura ya 29 na ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu hushindwa kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Watu wote waliokuja kufanikiwa walikuwa na uwezo wa kuishi bila sheria yoyote na bado wangefanikiwa vile vile. Ila watu wote ambao walikuwa na maono, anataka kwa wakati fulani atimize jambo fulani, waliishi kwenye sheria. Sasa leo nataka ndani ya dakika chache hizi niongelee kitu kinachoitwa maono na sheria. Maono na sheria, ama maono na utaratibu, maono na kanuni. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha hivi vitu. Kila mwenye maono ana kanuni. Naomba uondoe hilo neno sheria, weka neno kanuni, principles. Hakuna mtu aliyekuja kutimiza jambo lolote duniani asipokuwa na kanuni zake. Na moja ya kitu kitachofanya ugundue kusudi lako la kwanza ni kujiunganisha wewe na Mungu. Alafu utajiunganishaje? Na ukisha kujiunganisha na Mungu ndio uanze kumcha Mungu. Jinsi gani unaweza kujiunganisha na Mungu? Kwa kumkiri na kumpokea mwanaye Yesu Kristo, kuokoka na kumaanisha kweli kumjia Mungu. Bila hilo utaishi maisha ovyo na utaondoka ukiwa ovyo duniani. Na ninavyoongea hivi, una swali moja kichwani mwako. Mbona kuna walokole wengi? Mbona kuna wa just born again Christians bado wanaishi maisha ovyo sana? Ni kwa sababu hawajafuata hatua ya pili. Hatua ya pili ni hii hapa na kupasili. Baada ya kuwa umemkiri Yesu na umekuja kwa Mungu ambaye ndiye aliyekuumba, ambaye ndiye manufacturer, ndiye mzalishaji wa wewe, ndiye aliyekutengeneza. Sasa moja kwa moja umepiga hatua ya kwanza kuelekea kusudi lako. Hatua ya pili ya kupasa uanze kumcha Mungu. Jinsi gani utamcha Mungu? Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni kuacha uovu. Na ikaandika tena, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Moja ya kitu ambacho kitaanza kukupa akili kubwa ya kuanza kufika kule ambako Mungu alikusudia ni kuanza kuishi maisha ya kuepuka dhambi, kuanza kuishi maisha ya haki. Usimdhulumu mtu hata kwa namna yoyote. Usiishi maisha ambayo roho yako ndani inakwambia hapa nimetenda dhambi, hapa nimemkwaza Mungu. Epuka hicho kitu. Na kama itakuwa imetokea kwa bahati mbaya imetoka kwenye maisha yako, uwe mtu unaweza kuwa mnyenyekevu na kushuka Ukamtafuta Mungu na ukaanza tena kutembea kwenye kusudi ambalo Mungu alikusudia. Watu wote ambao walikuwa na kitu cha kimungu ndani yao, walikuwa na maono fulani, walikuwa ni watu wanyenyekevu, walikuwa ni watu wenye nidhamu, si watu ambao aliweza kuvaa chochote, kula chochote, kuwa na marafiki wa aina yoyote, ama kuoa yoyote, ama kwa wakati wowote kufanya chochote. Ni watu ambao muda wao unakuwa umepangiliwa. Mwangalie mtu kama Daudi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, lakini anavyotiwa mafuta kama ya mfalme, anaamua kuja chini ya yule ambaye ana kitu alichonacho yeye ndani yake. Yeye atakuja kuwa mfalme, anakuwa chini ya mfalme na akaanza kuyatendea maagizo, kuyatendea kazi maagizo ya mfalme, kutembea chini ya mfalme. Na sijakuona kama unaelekea sehemu kwa sababu unatembea na watu ambao wenyewe ukiangalia wana direction wanakoelekea. Yaani direction yao ni kuja tu kumiliki mali kisha kufa. Nikishaona unatembea chini yao unagundua kwamba wewe vile vile you have no destiny. Kama wewe kusudi lako ni kuacha alama fulani ulimwenguni kwa ajili ya Mungu, kutenda kitu kwa ajili ya Mungu na kutenda kitu kwa ajili ya jamii inayokuzunguka, nitaanza kuona unatembea na wale watu walioacha alama au ambao wameshaanza kuonesha alama walizoziacha katika ulimwengu tayari, ambao wameanza tayari kuathiri maisha ya watu kwa namna moja au nyingine, kuyagusa maisha ya watu, kutuliza mioyo ya watu, kutuliza, kuiondoa kwenye mateso. Lakini kama utakuwa hujabeba kusudi lolote, wewe chochote kitakuondoa kwa wakati wowote, na hata uhangaike upate hizo mali, heshima na kadhalika, utaishia tu mwishoni kwa hali mbaya sana, utaishia kwa magonjwa mabaya sana, utaishia kwa hali ambayo mwenyewe mwisho ile wakati kabisa unakaribia kufariki, unakaribia upo katika majuto na maumivu, au tunaita the agony of death, ile kabisa maumivu ya mwisho unakaribia kufa. Utakuwa na majuto mengi sana, utakuwa unalia, utakuwa na maumivu makali sana, magonjwa yamekutesa, kifo kinakutisha huko mbeleni, hata huoni mwanga unakoelekea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaishi kusudi lako, umetenda mambo ovyo ovyo. Na kuhakikishia ukuzaliwa kuoa na kuolewa, ukuzaliwa kuoa na kuolewa, ulizaliwa wewe hapo ukatawale nchi, mkazae na kuongezeka na kutawala nchi. Sasa kutawala sio kumiliki tu mali, hapana. Kutawala ni kuyaendesha mazingira yako ya ndani na nje. Kuna kitu tunakiita lust ama tamaa. Yaani ukiona bado kwamba wewe unaendeshwa vitu vingi na tamaa, tamaa ya mali, kwamba fulani ana gari na wewe unatamani uwe na gari, jua kwamba bado hauna maono. Kwamba fulani ana nyumba nzuri, lazima niwe na nyumba kama ile, jua hauna maono. Kama fulani amesoma na mimi lazima nisome ili niweze kuwa kama yeye, jua hauna maono. Mwenye ndoto yoyote anatambua kwamba natakiwa niwe nani kwa wakati gani, alafu inabidi niishi kwa nidhamu gani ili nifike pale. Ndio maana umuone mtu kama Yusufu akijichanganya. Nakwambia Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake, na Yusufu alikuwa na uhakika ya kuwa anapendwa na Mungu. Angeweza kutenda dhambi kwa kulala na mke wa Potifa na angeweza kutubu na akasamewa, lakini huenda asingefika kule ambako Mungu alikusudia afike. Huenda ile hekima ambayo iliingia ndani yake ya kutafasiri hata ndoto na kutoa mashauri kama vile mtu msomi mkubwa wa kilimo, kutoa mashauri yatakayoinusuru nchi ya Misri na njaa, asingepata ule ufahamu kama Yusufu angelala na mke wa Potifa. Yule roho wa Mungu ambaye hata Farao mwenyewe anakiri kwamba tupate wapi mtu wa namna hii ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake. Ile roho isingekuja ndani yake, wala ile hekima isingekuja ndani yake. Nakwambia Yusufu angesamewa, lakini angesota sana gerezani, na baadaye angetoka, angeendelea kuwa house boy, angeendelea kuwa mtumwa, au angefukuzwa tu, akafukuzwa akawa mtumwa huko ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi uvielewe, uwe na nidhamu fulani, uwe na nidhamu fulani. Yaani moja ya kitu ambacho kinaathiri vijana sana, hawawezi kuwa na nidhamu ya maisha. Unashangaa unapata pesa unaitumia vyovyote vile katika starehe ya namna yoyote, kwa sababu you have no plans. Unavaa vyovyote kama watu wengine wanavyovaa, ili watu wengine wakufurahie, waone you are a company, you are a part of them, you are part of your colleagues, kwa sababu hauna maono yako, hauna mipango yako. Ndio maana unavaa kama wao, unaongea kama wao, unakuwa kama wao, na kila unachokifanya ili watu wafurahi, wakuone kama part ya jamii. Ni kweli tunatakiwa tu part ya jamii, lakini sio kuyadidimiza yale ambayo tumeyabeba kwa ajili ya Mungu.
Na tukishaanza kubeba kile cha kimungu, tuko tayari hata kupoteza marafiki kwa sababu ya Mungu, na si kumpoteza Mungu kwa ajili ya marafiki. Lakini kuna watu kwa sababu ya kuwafurahisha watu, uko tayari hata kumpoteza Mungu, uko tayari hata kumkwaza Mungu. Ni kweli kabisa, unaona hakuna amani ndani yako, ile amani ya Roho Mtakatifu, ile amani ya kimungu kwamba hapa nimetenda sawa. Unaona hujatenda sawa, lakini kwa sababu watu ungetenda vile tofauti, watu wangekukasirikia, wangekuchukia, wangekuona mshamba, wangekuona tofauti, unahisi huwezi kufanya hicho kitu. Nahisi katika sehemu ya tatu nitafafanua kwa undani hatua ya kwanza mpaka ya tano ambayo itakufanya wewe uanze kutembea kwenye kusudi lako la kutenda vitu kwa majira yake. Lakini concept ya mwanzo ndio hii hapa hivi: pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Yusufu akajizuia asilale na mwanamke. Kuna watu mpaka muda huu ninavyoongea hivi tumejizuia, hatumjui mwanamke kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho tumekibeba, yani uzito wa kusudi wa kile ambacho tumekibeba, tumejizuia tusimjue mwanamke. Ni kweli ni vijana, tuna influence, tuna watu wametuzunguka, tuna miili kama wewe, lakini nimeamua kujizuia katika maisha haya kwa sababu ya kile ambacho nakiangalia mbele, kwamba nimelenga kukifanya, nimelenga kukitimiza, ili nisife kama wafavyo wengine, nisiondoke kama waondokavyo wengine, niondoke kama yule ambaye Mungu alimtuma duniani, kama yule ambaye Mungu alimkusudia awepo duniani na kisha arithi ule ufalme mpya unaokuja. Lengo, siishi maisha namna hii ili niweze kumfurahisha mtu. Siishi hivi kutafuta umaarufu, siishi hivi kuwa tofauti. Naishi hivi kwa sababu ya mzigo ambao uko ndani yangu. Nimefanyika kuwa mtumwa kwa ajili ya Kristo na si mtu huru katika dhambi, ila ni huru katika Kristo yeye aliyeniokoa tayari. Kwa kuna kusudi fulani ukishaanza kulibeba linakutofautisha na jamii. Hauwezi kuwa kama watu wengine, hauwezi mawazo yako yakafanana na watu wengine kama kweli umebeba kusudi la Mungu. Ukiona kila mtu anakubali unachokifanya, kila hatua unachokifanya kila mtu anakikubali, elewa haujaanza kuishi kwenye kusudi, bado unaishi maisha ambayo hayatakupeleka popote. Tukutane tena. Mungu akusaidie sana kuweza kunielewa. Tunakutana sehemu ya tatu. Naitwa Brother Kazambo Edison, na tutakapokutana tena nitakupa nafasi ya kupata hatua 5 za kulitambua na kuanza kutembea katika kusudi lako. Mungu akubariki. Hii ni hekima itakayokusaidia sana.